Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Katika kuona kwamba serikali ya Zanzibar inasonga mbele katika harakati zake za kujitutumua kimaendeleo, Rais Hussein Mwinyi ametoa maagizo kwa viongozi mbalimbali kuweza kusimamia dhamana zao ili kuona kwamba azma inafanikiwa. Na hapa angalia bandari ya Mangapwani ilivyotembelewa na viongozi hao katika kuona kwamba inafanya kazi muda si mrefu kutoka sasa. Na hapa naibu waziri wa nishati anatoa maelezo kile ambacho amekwenda kukifanya kule Mangapwani katika bandari ile ya kushushia mafuta ya Mangapwani.
Jina naitwa Shabani El Othman, naibu waziri wa maji, nishati na madini. Leo tupo katika eneo la Mangapwani, katika eneo hili ambalo limetengwa kwa ajili ya bandari kubwa na sehemu ya kuhifadhia na kushushia mafuta. Specific leo tupo katika eneo la mafuta na tumekuja kutokana moja na agizo la Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kutaka shughuli za ushushaji wa mafuta sasa zifanyike katika bandari ya Mangapwani. Tunawashukuru kwa dhati wenzetu wa United Petroleum, wameitika agizo hili mara moja na wameanza ujenzi, na leo hii tunashuhudia miundombinu ya ujenzi imekamilika. Na sisi kama serikali kwa ushirikiano na mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati ZURA tumekuja kuona shughuli ya ushushaji wa majaribio kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Tumewaagiza wataalamu wetu baada ya zoezi hili watupe taarifa. Kama taarifa itakuwa ni sahihi na hakutakuwa na changamoto yote kwenye zoezi la ushushaji wa majaribio, basi tutaelekeza sasa shughuli hizi zianze kufanyika rasmi, na tutawaomba wakuu wetu wa nchi waje watuzindulie rasmi ni sasa eneo hili liwe rasmi ni kwa ajili ya hiyo shughuli. Tafsiri yake ni nini? OMCs ambao wako pale Mtoni sasa watalazimika kuhama kuja huku kwa ajili ya kufanya construction ya maeneo yao, lakini wakati huo pengine tusiwasubiri wamalize kujenga. Tutaelekeza kwa sababu capacity iliyokuwa hapa ni kubwa, watumie hospitality kwa UP kwa kipindi kile ambacho wanaendelea na construction. Hilo linaweza likafanyika muda wote ndani ya mwaka huu kulingana tu na maelekezo ya viongozi wetu mara baada ya kuwapa hii taarifa. Lakini kingine ambacho nataka nikiseme, nitoe wito kwa mamlaka nyingine za serikali, wizara wenzetu, Wizara ya Mawasiliano, watu wetu wa bandari. Kumekuwa na changamoto kidogo, tumejaribu kukaa nao hawa MCs, wanaonekana kidogo kuna changamoto ndani ya taasisi zetu. Tuwape mashirikiano MCs wote wahamie eneo la Mangapwani. Kwa hiyo wito wangu kwa taasisi nyingine hizi za serikali, tusifanye ugumu au urasimu wowote pale wenzetu wanapokuja, kwa sababu agizo limeshatolewa, tuwahudumie, tuwape hizi huduma haraka. Na sisi kama wizara ambao ndio responsible wa hawa wenzetu wa mafuta, basi tutajitahidi kuwa mstari wa mbele kuona zile changamoto ambazo ziko ndani ya ofisi zetu na nje ya ofisi zetu tunazoweza kuzifikia, tuzirekebishe ili zoezi zima la uhamaji wa huku liweze kutimia. Nalo waomba sana makampuni ya mafuta ambayo yako pale Mtoni, agizo lilikuwa ni kuhama ndani ya mwaka 2023. Mwaka 23 tumeshaingia, agizo linahitaji kutekelezwa.
Lakini hasa hasa kubwa ni kwamba mazingira yetu ya Mtoni pale hivi sasa haridhishi, na hasa kwa kuzingatia kwamba jamii, familia, wananchi wamesogea sana na depot ile kiasi kwamba inahatarisha. Kwa hiyo leo tumekuja kuangalia usalama wa mazingira hapa, lakini na utaratibu mzima wa ushushaji wa mafuta kutoka kwenye meli, na meli tumeiona na miundombinu ya humu ndani tumeiona. Kwa hiyo tunaipitia yote kwa pamoja, na tukijiridhisha sasa, basi hatua nyingine zitafuatia baada ya utaalamu kupewa. Lakini kwa jumla tumekuja kuangalia utaratibu mzima wa ushushaji wa mafuta katika depot yetu mpya hii ya Mangapwani chini ya ndugu zetu wa UP Group ambao wao sasa kwamba mwaka huu 2023 ni mwisho. Watu wote tunaohifadhi mafuta pale depot, wenzetu Gapco, UP kama bado wapo, ni kwamba sasa wanatakiwa hamie hapa Mangapwani. UP wameanza, lakini na wengine wataendelea. Watu wafuate taratibu, waje waombe eneo kwa kupitia mamlaka husika na waanze utaratibu wa ujenzi. Mwisho wa Disemba 22, 23, 2023 tunapafunga pale Mtoni. Hii ni kwa sababu ya usalama wa wananchi ambao wako pale, na huduma zote hizi sasa mafuta yote yatapatikana huku.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.